Mwalimu, nilikuwa nimepita kule nyuma kwenye matope kule, bahati mbaya nikadondoka. Kwa hiyo ndo nimechukua shati nimelifua vizuri, nimeanika niko pale chooni pale juu.
Wewe, una mimi mjinga, si ndio? Mimi mwalimu wako mjinga, si ndio? Acha ujinga wewe. Sawa? Sawa? Yaani wewe unatembea kifua wazi mradi ulingishie wanafunzi hapa shuleni. Wanafunzi wa kike wanapita hapa. Eh? Uonyeshe bodi lako una bodi, eh? Kwa bodi gani unalo hili wewe?
Kifua wapi mwalimu? Tumbo tu kubwa ile mwalimu. Kuna kifua gani mwalimu hapa?
Acha ujinga wako, sawa? Acha ujinga wako. Hapa shuleni tunaishi kwa nidhamu. Na wewe ni mwanafunzi mkubwa, utafuta nidhamu. Sawa? Shuka chini. Piga magoti.
Piga mwalimu.
Sasa nisikilize kwa makini. Wewe nisikilize. Hii ni nidhamu mbovu. Hapo unaruka chura chura mpaka mwalimu wako azamu. Sawa? Ah, chura chura.
Mwalimu nisamee mwalimu.
Si chura chura. Mpaka chura chura. Twende, chura chura. Ah, luka, luka.
Naruka mwalimu.
Luka. Twende.
Naruka mwalimu.
Mpaka sawa? Twende chura chura. Twende. Sawa? Unaelewa tu. Twende. Tembea. Tembea. Ah, piga magoti hapo. Piga magoti. Mwalimu, haya yote chanzo ni wewe. Wewe unasababisha haya mwalimu. Sawa? Eh? Hivi unaweza kuniambia hii nidhamu mbovu ameitoa wapi? Kama sio kiburi ni wewe. Eh? Nakuchukia wewe Sopa. Nakuchukia wanafunzi kwa sababu nidhamu yako ni mbovu. Na ningekuwa mimi ndo mwalimu wa zamu, mimi ningekupa suspension. Usionekane hapa shuleni karibu miezi 6. Kwa sababu nidhamu yako ni mbovu. Sawa? Eh? Mwalimu, kwa yale matendo yenu mnayofanya, haya ni matokeo yake. Mwalimu, mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Sasa hebu muulize shati liko wapi? Eh? Muona? Una jibu la kuniambia? Sasa ninakuomba mpe adhabu mwanafunzi. Sawa? Mpe adhabu.
Sopa, shati umepeleka wapi? Eh?
Mjue mimi mnanichanganya sana. Yaani mimi mnanivuruga ni vile hamjui tu. Yaani mnanichanganya kinoma noma yani. Mimi hapa nimepata kusoma mjue. Sijapata mambo yenu haya. Wewe hivi, yule hivi. Mimi nitakuwa mtu wa namna gani sasa?
Sopa, mbona sikuelewi?
Nisikilize. Hata kuna muda mwingine nataka hata niache tu shule nikae zangu nyumbani niuze zangu maandazi basi. Mnanichanganya sana mjue.
Sopa, mbona sikuelewi? Shati umepeleka wapi?
Halikuhusu. Sitaki mazoea, naomba nguo yangu.
Unataka nguo yako?
Nipe nguo yangu.
Na kama unaitaka nguo yako, ingia ndani tumalizane, nitakupa nguo yako.
We chizi nini wewe? We mwandazimu nini? Sikiliza, sitaki mazoea na wewe, naomba nguo yangu. Nakwambia nipe nguo yangu. Tunaona mbaya sasa hivi.
Unataka nguo yako?
Nipe.
Hii hapa. Hapo utaniumiza.
Yaani nguo yangu ya shule mama kuitia maji, si ndio manake? Asa nisikilize. Kuanzia leo koma kunifatafata. Koma kunifuatilia. Fanya kama unijui. Pimbi wewe.
Ah! Mwasha mwenyewe huyo. Eh bwana, ndio ndugu yangu.
Tetezi. Mzee wa totozi.
Ah, ndo mambo yangu tena hayo. Babu niambie.
Safi, niambie.
Kama kawaida kuna mpya?
Mimi hapa leo sijaja kwa ajili ya mambo yetu haya. Hizi issue zetu kidogo tuziweke pembeni. So, nimekuja kwa ajili ya kijana wako huyu Sopa.
Ah, okay, unamzungumzia mdogo wangu Sopa?
Yes, mwanafunzi wangu. Sopa kidogo amekuwa sio mzuri shuleni. Nidhamu yake imeharibika sasa hivi. Amekuwa mtovu wa nidhamu shuleni. Amekuwa mharibifu, mtukutu. Eh? Na hii sasa inapelekea masomo yake kushuka kwa spidi shuleni. Na elimu yake, future yake inapotea yote. Eh? Na nashindwa kuelewa ni nini kinachomtokea yeye. Ndio maana nimekufuata wewe hapa nikwambie kama kaka yake sasa uweze kumnyoosha katika mstari mzuri, Una yapi mazuri ya kumwambia ili sasa elimu yake iendelee kuwa nzuri pale shuleni na future yake ionekane?
Sawa bwana Mwasha. Lakini mimi sitaki kujua Sopa amefanya kitu gani. Sitaki kufahamu kabisa. Sababu Sopa ni mtu mzima anajielewa. Nafikiri sasa hivi atakuwa kana miaka 20 au 19 hivi. Kwa hiyo asome, asisome, mimi hainihusu. Mimi nifikiri mwanangu umekuja hapa kunipa habari mpya, watu 2000 viwanja viko wapi twenzetu, naambia habari za Sopa ndugu yangu.
Okay. Na nafikiri nimekosea sehemu ya kuleta hii mada. Nafikiri wewe sio mtu sahihi wa kuletea hizi mada za Sopa. Mimi naomba nikuache.
Kaka Mwasha, wakati mwingine ukija hapa niambie viwanja vipya viko wapi? Wote wenye uwezi ile wale wenye nyashi wale.
Mtoto umetoka sex kweli leo, uko vizuri yani. Shika basi shilingi 5,000 basi tukamalizane.
Yaani ukamalizane na mimi kwa shilingi 5,000. Mimi sio 5,000. Hizi sio azi zangu mimi. Au unaniangalia kwa uoga? Kwa makini ya. Unanionaje? Unanichukuliaje 5,000?
Shilingi ngapi sasa?
Yaani hamna hamna, nimekuonea huruma ni 20,000.
Sasa sikiliza sawa? Nipe dakika hizi, dakika 2. Ngoja nikatoe pesa sawa? Kuwa free, sawa?
Kaka naomba uwahi. Muda wangu mimi ni pesa.
Haina shida dadangu, faster tu.
Anko, unaweza ukaniambia huyo bata unampeleka wapi?
Anko, nilikuwa nampeleka kituo cha afya akachomwe chanjo. Maana huyu bata anataga sana yani bila kufuata kalenda.
Tangu lini bata akafata kalenda?
Ibilisi, ibilisi, ibilisi anko.
We kaka, unaonekana uko serious na kazi yako. Ukipata hela utanipigia. Namba yangu unayo.
Sasa hiyo 5,000 yangu vipi dada yangu sasa?
He, una hata hayo mwanaume mzima. Hii hela natumia nauli.
Kwa hiyo ulikuwa unamchukua huyo bata ukamuuze, lengo lako ni wanawake. Ndio maana humu ndani vitu vinapotea potea tu ovyo. Juzi umemuuza mbuzi unasema kapotea. Nazo huko unaangua unaenda kuuza kwa sababu ya kununua wanawake. Sasa nikwambie hivi mjomba, nitakuonyesha.
Anko, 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 anko.
Ehe, mdogo wangu. Hebu niambie, Sopa anafanya nini huko ndani?
Umbea ndo kazi yangu, kusutwa sunna yangu. Yupo ndani huko kwenye mahaba mazito na mpenzi wake, na sijui kama wataachana leo wala kesho. Vipi mwalimu, mbona kama umechukia?
Hebu toka hapo.
Dunia simama, cheza mapiano.
Nataka kunizoea eh.
Sakafuni huishia ukingoni.
Mwalimu, una maana gani?
Unamaanisha nini Mwalimu Grace?
Kwa hiyo uelewi.
Oh. Okay. Ah, kwani mwalimu, wewe hujui mimi nataka nini kutoka kwako? Hmm? Anyway, basi wewe utaamua. Mimi na wewe tumalizane kiutu uzima, eh? Au hiyo video yako hiyo nipeke Wizara ya Elimu. Viongozi kule wakachambue na wakaone Mwalimu Grace ni mwalimu wa design gani hivi. Hmm? The way Mwalimu Grace anavyojua mahaba. Alafu ndo watajua walimu kwamba wewe ni mwalimu unayependa vikongwe na wazee au unapenda vifaranga, hmm? Una vibaka. Mwalimu Grace. So it's up to you kuwa na mimi au usimamishwe shule. Watch it. Ingia. Oh, mrembo. Yes, karibu.
Sikiliza Mosha, nikwambie, hapa nimekuja kwa jambo hili moja tu. Naomba ufute hiyo video.
Sasa mi nafikiri umekuja kwa ajili labda twende ndani, tukamalizane na kuanza ukurasa wetu mzuri wa mapenzi mimi na wewe. Na unajua vile nakupenda. Lakini umekuja kwa ajili ya jambo lile lile, eh? Ah, usifike huko bwana. Ah, labda kama umesahau hapo awali nilichokuambia. Kuna vitu hivi viwili vya kuchagua. Aidha ukubaliane kuwa na mimi, tuwe wote, tujenge mahusiano yetu mazuri mimi na wewe, au mimi nisambaze hii video, nisambaze kote kabisa na kila mtu afahamu tabia yako.
Sikiliza nikwambie, mimi siogopi vitisho vyako, na kama we ni mwanaume kweli, lijali unayesimamisha. Sambaza, sambaza hiyo video, halafu utanijua mimi nani.
Sasa wewe unanitisha? Eh? Unanitisha? Mimi siogopi vitisho vyako. Hey.
Sio nakutisha. We hujui upande wangu wa pili nikoje, na kama hutaki kuamini, sambaza. Mbwa mkubwa wewe.
Wewe unanitisha mimi? Afu kasemaje? Mimi nini? Shamba ni unanitisha mimi huyu?
Teacher, safi kwema?
Eh, niambie. Kwema kabisa, habari za wewe?
Asafi. Mimi ni mlezi wa Favor, nimekuja kuitikia wito kwa mwalimu Grace. Vipi, nimemkuta?
Aya, Mwalimu Grace yupo. Wala hajaenda mbali. So yupo around ya shule hii. Sasa kuna desk iko hapo. Unaweza pia ukaenda kukaa hapo, atakupitia hapo, atakuja.
Haina shida, asante bwana.
Sawa, haina shida.
Asante.
Hivi wewe shogangu unamfikiriaje huyu mwalimu? Mwalimu Grace. Anajifanya yeye mke mwenza mwenzio. Unamchukuliaje? Mbona umekaa kaa tu umepoza poza na wewe? Yaani unanikela.
Sasa shoga yangu, kumbe mimi nitamfanya nini?
He, muoneni huyu jamani. Yaani wewe hufai hata kulumagia. Sasa nisikilize kitu nikwambie. Upo.
Yaani huu ugomvi mimi ndo nauvalia njuga. Yaani mimi ndo nitapambana nao. Yaani mimi mwenzio vita ni vita mura. Upo. Yaani yule mwalimu atakavyotaka na sisi tunataka. Atakavyokuja ndio tutakavyompokea. Mimi shogangu wewe likikukuta wewe jambo na mimi ndio hilo hilo limenikuta. Upo. Yaani hapa cha kufanya yule mwalimu yule. Tena sasa nisikilize. Yule pale unaenda kumfungia mlango, sawa? Chooni leo atakula mavi yule babake yule. Kamfungie mlango. Kamfungie wewe vipi wewe? Nitakuchapa wewe. Kamfungie mlango huko wewe vipi?